Karibu sana mtazamaji siku ya leo na msikilizaji wetu, tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Kwa hiyo karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises, lakini pia nimekuandikia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Utakipata kupitia namba za simu hizo hapo za 0783500971. Subscribe pia kama unapenda ujasiriamali, karibu tuwe pamoja. Hatua ya kwanza msikilizaji, nitamimina siles au unga roll katika jaba tupu. Kumbuka hapo niko na jaba, mtu wa kukorogea maji, lakini pia kuna jagi pembeni ambalo nalitumia katika kuchota maji au kumimina maji. Hiyo hapo ni silesi nimemimina katika jaba. Baada ya silesi nachukua chumvi au chumvi jina nyingine inaitwa sodium chloride. Kazi kubwa ya chumvi ni kusagasaga silesi. Na chumvi ambayo inafaa mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni chumvi ambayo iko vizuri zaidi kuliko chumvi ile ambayo unakuta imeshasagwa tayari. Kwa hiyo karibu tuambatane pamoja katika uzalishaji siku ya leo wa sabuni ya maji multipurpose liquid soap. Baada ya hapo msikilizaji, unakoroga chumvi pamoja na silesi ili kwamba chumvi itavunja vunja ile silesi, kwa sababu chumvi ukiweka silesi bila chumvi maanake ile silesi haitamomonyoka au itayeyuka. Baada ya kuona kwamba imekorogeka vizuri na imekuwa kama uji mzito, utamimina jagi la maji. Wakati huo unaendelea kukoroga kuelekea upande mmoja. Hii ni formula msikilizaji. Kwa hiyo ukorogaji usianze kushoto baadaye ukarudi tena kulia, hapana. Kama umeanza kulia iwe mwanzo mwisho, kama umeanza na kushoto iwe mwanzo mpaka mwisho wa zoezi lako. Msikilizaji, hii hapa ni fursa. Karibu kwenye madarasa ya WhatsApp kupitia hizo namba za 0783500971. Lakini karibu ujipatie kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20. Ukorogaji unaendelea. Ukifika hatua fulani ukiona kwamba ule mvurugano umeshikamana vizuri kama uji fulani mzito, unaongeza tena jagi lingine la maji na unaendelea kukoroga kama kawaida. Hii hapa ni fursa msikilizaji, unaweza ukaifanya katika mapana na ukapata kipato kikubwa. Mfano, mimi kwa siku lazima nikoroge lita 25. Siku nyingine zinashindwa kuisha, lakini kuna siku nyingine Mungu anasaidia zinaisha. Kwa hiyo mimi si mwalimu tu, bali nazalisha pia. Nafanya production, naingia sokoni, napambana. Hivyo ndio maana naelekeza kitu ambacho ninakifahamu kiundani zaidi. Baada ya kukoroga pia kwa muda fulani, unaongeza jagi lingine. Msikilizaji, unataka vipimo, karibu ingia darasani au karibu ujipatie kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja kama inavyoonekana. Kwa hiyo msikilizaji, yamkini ulikuwa unatamani sana kutengeneza au kuzalisha sabuni ya maji. Sabuni ya maji ni bidhaa nzuri sana. Kumbuka kwamba kila nyumba unaweza kumshawishi na mtu akachukua kuanzia lita 5, unafungasha, unaweka vizuri. Kama zile sabuni zangu nimeweka na lebo kabisa nzuri, inavutia, inapendeza. Na ni vizuri ukaangalia vitu vikubwa viwili. Jambo la kwanza unaangalia uzito wa sabuni, jambo la pili unaangalia harufu au ile perfume. Jambo la mwisho la tatu, lazima sabuni yako iwe na povu la kutosha. Hayo ni mambo matatu ambayo unaweza ukayatumia katika ubora wa bidhaa yako ili kuwashawishi wale wateja wako, na mwisho wa siku wale wateja wako wakawa mabalozi na ukawa unafanya biashara yako kiutaalam zaidi. Baada ya ukorogaji huu msikilizaji, ninasogeza huu mkorogo wa kwanza. Hapa unapaswa kuwa makini zaidi. Ule mkorogo wa kwanza ninausogeza pembeni na ninachukua maji mengine napunguza, naweka kiasi, vipimo kitabu utapata. Lakini pia kwa wewe ambaye utaingia darasani utakuwa unajifunza hatua kwa hatua chini ya uangalizi na usimamizi wa Mwalimu Almasi. Nachukua ule mti ambao nilikuwa naukorogea kwenye mkorogo A na hamia kwenye mkorogo B ambao una maji kiasi. Huku katika mkorogo B ninachomimina ni nini? Ninamimina soda ash. Soda ash na ninakoroga mpaka soda ash iyeyuke. Soda ash jina lingine inaitwa sodium bicarbonate. Yes, na huku naweka citric acid kwenye mkorogo ule wa kwanza. Naweka citric acid kwa ajili ya kuhifadhi sabuni yangu iweze kukaa muda mrefu zaidi. Baada ya hapo ninamimina sulfonic acid au jina lingine inaitwa Lapsa, namimina katika mkorogo huu mdogo. Kuna reaction inatokea pale, povu linapanda, povu jingi kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuwa unafanya mkorogo huu wa pembeni, basi zingatia sana chombo kisiwe kidogo. Maana chombo kikiwa kidogo, itakapotoa reaction manake ule mkorogo wako utaweza kumwagika. Kwa msikilizaji, vifaa kinga kama unavyoona, kawaida na desturi yetu kama ujasiriamali, lazima uzalishe huku ukizingatia afya yako ikiendelea kuimarika.
Baada ya hapo msikilizaji, tutaendelea. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, nikukumbushe pia subscribe ili uendelee kupata hamasa hizi kila siku. Mimi huwa naachia hamasa ambazo zinatusaidia kutujenga sisi kama wajasiriamali. Nitachukua mkorogo B na uhamisha katika ule mkorogo A, na wakati huo nitaendelea na ukorogaji kama kawaida. Yes, ukorogaji wetu ni kuelekea upande ule ule. Ndio maana unaweza kuona kwamba mkono ule ule ambao nimeanza nao ndio ule ule mkono ambao nitamaliza nao. Hii ni formula ya sabuni, haupaswi kugeuza mikono. Ukifanya hivyo unaweza ukaharibu sabuni yako au usipate yale matokeo ya uzito yanayotakiwa au lolote linaweza likatakiwa kwa sababu utakuwa uko nje ya formula. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika ujasiriamali. Hapa tuko katika hatua za kukamilisha. Tunaweka yale maji kukamilisha idadi ya lita zetu. Hii hapa ni perfume, na mimi napenda sana kutumia perfume ya Bolgam, wateja wangu wanaipenda na ni perfume ambayo haikeri. Msikilizaji, manukato hayo kama ukiyatumia sabuni yako, hata yule mteja wako anapokuwa anatumia katika kudekia, kufulia, inakuwa ni kama perfume ya kawaida ambayo haikeri lakini inanukia. Kwa karibuni sana kwenye ujasiriamali. Namba zangu za simu hizo hapo, subscribe pia.